Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, mtu wangu, zinakuwa zinakufikia. Ebana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, mnyama bingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara. Umeweza kushuhudia akiweza kufanya hivyo misimu minne mfululizo, akiweza kuchukua ligi kuu Tanzania bara, akienda kulitafuta kombe lingine la tano. Pia kwenye kombe la FA uliweza kushuhudia akichukua mara mbili mfululizo, na bado yumo kwenye kinyang'anyiro cha kuweza kulitetea kombe lingine la kwake. Huku klabu bingwa barani Afrika mambo yakuwa mazuri, akaweza kuingia kwenye kombe la shirikisho. Huko pia anasubiri kuanza safari yake ya hatua ya makundi ambako ameweza tayari kupangiwa kundi lake na timu ambazo atamenya nazo. Pia unafahamu sasa hivi ligi kuu Tanzania bara imeweza kusimama kuweza kupisha mashindano ya Mapinduzi Cup. Uliweza kushuhudia safari ya Simba toka mwanzo mpaka sasa hivi ilipofika hatua ya fainali baada ya kuweza kumuondosha Namungo, huku mpinzani wake Yanga akiweza kuondoshwa dhidi ya Azam FC na game kuwakutanisha Azam pamoja na Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Kumbuka bingwa aliyepita alikuwa ni klabu ya Yanga akimuondosha Simba kwenye hatua ya fainali na kuchukua kombe hilo, lakini sasa hivi bingwa mtetezi katolewa. Kwa hiyo hatujajua nani atakwenda kulishikilia taji hilo. Kumbuka mchezo unapigwa pale kwenye uwanja wa Amani siku ya tarehe 13 ambapo nazungumzia ni kesho. Sasa kubwa kuliko ni kuhusiana na mchezaji ambaye anaimbwa sana Tanzania. Upande wa pili Yanga wanamuhitaji, upande wa pili Wekundu wa Msimbazi na wenyewe wanakuwa wakiweza kumzungumzia kumrudisha mchezaji wao ambaye alitimkia zake kule Morocco kwenye klabu ya Berkane FC. Chama amekuwa akiweza kuhusishwa kuweza kurudi kwenye klabu yake ya Simba kwa asilimia kubwa sana. Sasa rasmi kabisa unaambiwa kwamba sio siri tena kama ilivyokuwa ikiweza kufichwa fichwa mwanzo, kwamba Chama amerudi, kwamba kuna picha ambazo zimeonekana akiwa yuko airport na nini. Sasa rasmi kabisa unafahamu kwamba Simba na mashindano yake haya Mapinduzi Cup, na unaambiwa kwamba Chama leo hii ameweza kuonekana rasmi kabisa kwenye viwanja vya mazoezi ambako Wekundu wa Msimbazi wanajiandaa na mchezo wao wa kesho, na unaambiwa amejumuika pamoja na wachezaji wenzie kwa ajili ya mazoezi ya kujiandaa na mchezo huo. Kubwa kuliko zaidi ni kuweza kumuona Chama, na kubwa kuliko zaidi ni kumuona akifanya mazoezi na kocha Pablo Franco kumlazi alipokuwa akiweza kuhojiwa na waandishi wa habari, akaweza kuthibitisha kwamba Chama atakuwa ni miongoni mwa watu ambao wataonekana kesho. Haijajulikana kwamba ataanza kwenye kikosi cha kwanza kitakachoanza kwenye mchezo huo, ama ataingia kwenye upande wa sabu, ama itakuwa vipi. Lakini kwa picha hizi ambazo unaziona hapo zikitembea ni moja kati ya baadhi ya picha ambazo zinamuonesha Clatous Chama akiwa ni miongoni mwa watu ambao wamejumuika leo hii kwenye uwanja wa mazoezi ambako Wekundu wa Msimbazi walikuwa wanajiandaa na mchezo wao. Kumbuka Simba ataingia kuweza kulitafuta kombe hili kwa idadi ya makombe ambao amekuwa akiweza kuyahitaji, ni pamoja na Mapinduzi Cup, kombe la FA pamoja na kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara na kombe la shirikisho barani Afrika. Kumbuka Simba bado na makombe manne mkononi mwake akiwa hajapoteza kombe hata moja ambao anashiriki mpaka sasa hivi. Hapa nazungumzia shirikisho, ligi kuu, FA na Mapinduzi. Kwa hiyo akianza safari yake kuchukua FA ama itakuwa ni Azam, ila tutegemee. Weka maoni yako kuhusiana na Chama kuweza kurudi kwenye kikosi cha Simba.